Okay, haina mbaya tangu nguvu design kama hapa. Niko na watu wazito niliokuwa nao humu ndani siku ya leo. Eh bwana tangu ni vipi babu?
E bwana, poa, inakuwa poa, Mzuka
Inakuwa ni vipi? Mzuka sio? Naona mzuka kinoma noma sio?
hatari.
Naona mmenivamia kinoma noma, sio mmetuletea zawadi humu ndani design kama hapa.
Tuna zawadi za kutosha mzee.
Zawadi za kutosha.
Yeah, always kwenye Beat Zone kunakuwa kuna mazawadi, lakini ya leo ni special zaidi.
Naelewa, mimi naelewa. Special zaidi.
Hatari, noma, ade.
Tuzidi kuenjoy. Kinoma noma. Okay, ni fresh sana. Kwa majina unaitwa nani ili watu waweze kukufahamu kwamba naongea na nani? Maana niko na watu wanne humu ndani.
Mimi naitwa MC Kudo.
Ndio, na huyu anayefuata hapo ndugu yangu
Yeah.
Mi naitwa Malik HB.
Malik HB. Yule pale jamaa pale.
Merin VFX.
Meli?
Merin VFX.
Au huku?
E bwana, ni nyota ya Zanzibari Mudrik the Classic.
Okay, inua kidogo mic hapo ili tuweze kusikia vizuri zaidi.
Yeah, ni nyota ya Zanzibari Mudrik the Classic.
Okay, ino mbaya vizuri zaidi. Nadhani mmeweza kuwasikia vizuri zaidi. Zaidi naona mmekuja mmenivamia tena, mmekuja bonge la kishindo kinoma noma, naona ile munkali kinoma noma kinyama nyama. Ni vipi kuna zawadi yote naweza mkawa mmeniletea?
Yeah, kuna zawadi nyingi almost. Najua hii ni timu ya Jupiter Studios na tuna kazi kadhaa ambazo tumekuja kutambulisha leo kwa mara ya kwanza kwenye Beat Zone, lakini pia kuna mambo mengine mengi ambayo yanawafaa zaidi watu wa Beat Zone, kwa hiyo tumewasogezea kupitia hapa hapa yani.
Ndio. Okay, ni fresh sana zaidi zaidi kama hapo.
Yeah.
Mimi nazidi kuenjoy, nazidi kufurahi kusikia kitu kama iko hapo. Kudo naona wewe ndio uliko MC Kudo. Naona wewe ndio utakuwa ni msemaji mkuu, si ndio?
Yeah, sure.
Na unajua wengi wanafahamu MC Kudo, lakini ningefahamu MC Kudo mpaka ukaitwa MC Kudo ukupata hilo jina MC Kudo lilitokana na vipi mtu wangu?
Yeah, zamani nilikuwa Kudo Amili kwa sababu kuna jamaa mmoja anaitwa Lil Wayne alitoa ngoma inaitwa Amili.
Ndio. Ndio. Amili, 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 ya, naipata.
Alafu ya kwa hiyo ilikuwa ni kati ya ngoma ambazo naziimba mara kwa mara, kwa hiyo jina likaniserelea, lakini baadaye ikachange kutoka Amili ikawa MC Kudo.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo ilikuja hivyo.
Okay. Wewe ni mzaliwa hapa pa nyumbani Zanzibar,
Nimekuja almost miaka mingi iliyopita.
au sio?
Yeah.
Nyumbani zaidi ni wapi?
Da.
Dar es Salaam. Hapo ndo wewe, kwa hiyo ni Mzalamu. Si ndio hivyo Mzalamu tena?
Mdengereko.
Si ndio?
Yeah.
Okay, ni fresh sana namba.
Hujamsikia Mwalimu Nyerere ninasema kuna Wazanzibari na Wazanzibara.
Zanzibar. Sasa ndio maana nikauliza ni mdengereko au ni Mzalamo? Oyo ndo Mzalamo, Mzalamo, Mzalamo. Hivyo itakuwa.
Wenyewe Wandengereko mjini wanasema, hawasemi Wandengereko, wanasema Wandengestan.
Yani wanapiga stani stani zile.
Yeah.
Okay, ni fresh sana. Kudo, wewe upo katika hii timu nzima, ni producer, wewe ni manager, wewe ni nani?
Yeah.
Hebu kwa position yako katika hii safu nzima unakuja nayo humu ndani.
Yeah, ni manager wa studio.
Ni manager studio wewe.
Yeah.
Yaani ni msemaji mkuu.
Yeah, msemaji mkuu pia ni manager kwa sababu tunasimamia kazi zote za studio kuhakikisha zinafika sehemu husika na zinapata airplay inayostahili.
Yeah. Okay, ma managers mnakuwa mnapata shida kazi, shida kubwa sana na kazi kubwa sana. Kazi kubwa sana ambayo inakusumbua wewe unapokuwa unafanya kazi yako manage. Unaona kuna kazi gani kubwa ambayo inakusumbua sana sana sana?
Ni watu kutotambua majukumu ya manager ni yapi, alafu anakusukumia labda kazi ya owner anakupa wewe, unajua ile ya au kazi ya producer anakupa wewe wakati hii sio kazi yako.
Ndio. Okay, ndio.
Kwa hiyo challenge kubwa ni hiyo.
Okay. Sawa sawa. Najua mpaka sasa hivi mna vijana wangapi ambao mnaowamiliki pale katika safu yenu ya Jupiter Record?
Ya, tuna wasanii watano official, lakini wapo wengi wengine ambao tunategemea kuja nao very soon, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanaomba lebo na sisi tupo katika kufuatilia jinsi gani tunaweza tukawa na lebo ambayo iko tofauti, lebo ambayo itakuwa inatusaidia sisi na wasanii pia.
Ndio. Okay. Tukiachia na masuala ya music, kuna kitu kingine ambacho mnachojihusisha nacho?
Ya, tunahusika na movie, tunahusika na matangazo, tunahusika pia na kitu gani chingine?
Ndio.
Yeah, actually ni movie, matangazo, Lakini kuna vitu extra vinaingia. Ya, nimekumbuka photoshoot pia watu wanaweza wakaja wakapiga picha, lakini almost zote zina base kwenye mziki.
Ndio.
Kwa ujumla ni masuala ya sanaa ya digitali.
Yaani digitali kiujumla yote nakopa mnasimamia pale.
Yeah.
Okay. Kiongozi pale, mambo vipi bwana?
Poa poa tu bwana.
Mzuka sio?
Mzuka sana.
Uko katika Jupiter kiufupi anasema Jupiter House, wewe uko kama nani pale?
Mimi ni managing director.
Manager director.
Kwa sababu Kudo kasema ni manager, lakini ma manager unajua wapo wengi. Kudo yeye ni marketing manager.
Ndio. Manager.
Ni managing director.
Wewe ni manager director.
Kama hivyo.
Okay, kwa majina jina lako halijapatikana vizuri, hebu jitalishe vijita wa kufahamu vizuri zaidi.
Mimi wengine wananijua kama ni Malik HB au Malik Mohamed Juma.
Okay.
Hivyo najulikana.
Kuna ugumu gani wa kazi yako ambayo unakuwa unaifanya?
Kazi yangu ugumu wake upo kidogo kwenye mambo ya maelewano, kwa sababu binadamu kawaida tumetofautiana, lakini juu ya hayo tunafanya kujifunza zaidi kutokana na makosa na tabia za wenzetu, tunapata kurekebishana, lakini hakuna ugumu mkubwa yani.
Ndio. Ndio. Wewe ni mzaliwa wa hapa au mzaliwa wa umetoka jirani hapo?
Mimi ni wa hapa hapa bwana.
Ni wa hapa hapa.
Wa hapa hapa Zanzibar.
Nyumba umezaliwa hapo hospitali nani hapo wapi? Maana kuna sehemu mbili ambazo zipo maarufu sana kuzaliwa. Mnazi Mmoja, wewe Mnazi Mmoja.
Mimi Mnazi Mmoja, Mnazi Mmoja.
Okay, ni fresh zaidi na mbaya. Niko pale na mtu mwingine pale, mtu mbaya anaonekana niko vizuri zaidi umshikaji. Ni aje mwanangu?
Oh, fresh.
Sana kabisa.
Kama
Sogelea sogelea mic. Yaani kama vipi wewe simama tu kama mimi simuona mimi nilivyojiachia babu.
Yeah.
Hivyo yani au vipi? Okay, kwa majina unaitwa nani ili kusikia vizuri zaidi?
Anaitwa Merin BFX.
Okay, wewe ni kama nani pale katika house ya Jupiter?
Mimi kama director, yeah, pia ni artist.
Ni director na pia ni artist. Upo artist ma kuna nimesikia kuna mamovie humo, kuna masuala ya kuimba. Wewe uko position gani?
Nipo kwenye music.
Uko kwenye music. Hem, nipe kionjo kwanza nikusikie kwanza kwa mbwembwe zako. Maana una mbwembwe mshikaji. Yaani ndio umeingia. Mimi toka nilipoingia mimi nimekuona. Twenzetu hem, nipe kidogo talaza mimi nifurahi humo ndani bwana.
Okay.
Yes.
Una sura nzuri kama Joketi, akamungu skoaje, mtoto baikoko, shepu kiuno anatege, sauti sepetuema, nipe nilewe.
Mwana mambo. Ai! Shida humu ndani siku leo nitakimbia humu mimi. Bwana da amekaa fresh design kama hapa.
Yeah.
Wewe ni mzaliwa wapi mwanangu umesema?
Mimi natokea Dar.
Umetoka Dar es Salaam, lakini umekuja kufanya kazi zako, sio?
Yeah. Ndio.
Okay, ina mbaya. Ye, katika masuala ya music wewe kama wewe umepitia vikwazo vipi au story yako kifupi umepitia wapi na wapi mpaka ukaja kuamua kuja nyumbani Zanzibar?
Music, mimi ni director.
Ndio.
Muda mwingi sana nimetumia kwenye mambo ya video.
Ndio.
Nilikuwa Steps Entertainment ya kama miaka 5 hivi.
Ndio. Eh bwana.
Yeah. Baada hapo nikaja Jupiter huko.
Sawa sawa.
Kwa nipo Zanzibar sasa hivi.
Ndio uko Zanzibar saizi unatusua tu. Naona mwanangu njia nyeupe ile pale wanakuja tu.
Yeah.
Wanakuja hapo mnapata watoto nyie. Mimi si amna, mimi nimeongea tu, kishikaji tu. Kacheka mimi simo uko najua. Okay, ni fresh sana mtu wangu nguvu, ni aje babu?
Oya. Fresh ni aje?
Ni poa sana mwanangu, vipi?
Poa.
Kwa majina ni nani ili tuweze kukufahamu vizuri zaidi?
Mudrik the Classic.
Nani?
Mudrik the Classic.
Muditra Classic. Hem, ngoja kwanza nirudie. Mudrik Classic.
Mudrik the Classic.
Mwanangu jina tutataja mwenyewe. Achana na mimi, acha Mungu. Hata ile majina, kwa nini unachukua jina gumu design kama hiyo mwana?
Yeah. Unajua naweza kusema kitu kimoja.
Ndio.
Singa yote ambaye labda anafanya kitu kizuri na jina lake linatakiwa liwe gumu ili watu likiganda lisitoke mara moja.
Ndio. Okay. Naye bwana kweli uko wewe kweli kweli wewe kweli ni noma, sikuwezi. Wewe ni mkali design kama hiyo hapa. Ni mzaliwa hapa nyumbani Zanzibar.
Ya.
Umezaliwa wapi wewe? Yaani
Bwana, mimi ni mzaliwa wa Zanzibar katika hospitali ya Mnazi Mmoja haswa, nitakusema toto la Kipemba. Ya.
Bwana naona videvu hivyo.
Arabic face, si unajua?
Vinaitwaje?
Arabic face ndio zile asili zetu.
Okay, katika lile jumba la Jupiter Record, wewe uko kama nani pale?
Ya, mimi ni Singa Labels, alafu pia ni member wa Jupiter Record.
Ni member wa Jupiter Record. Okay, kama wewe ni msanii, ulipokuwa umeanzia, ni story yako kiufupi, mkoa nipe kwanza, nidedavulie hapo niweze kujua.
Bwana, katika historia ya muziki mzima naweza kusema hakuna kitu ambacho kiko rahisi. Lazima upambane ili ufanikiwe.
Sawa sawa.
Mimi nimetokea Chini zaidi ya chini, maana hata hizo kazi zenyewe nilikuwa nafanya vichochoroni.
Yeah, okay.
Kwa mpaka leo jitihada zangu nimefikia studio kubwa Zanzibar ambayo inajulikana sehemu kibao, Jupiter Record.
Yeah.
Kwa nimefanya kazi, naamini kwa jitihada zangu na ustahimilivu wangu ndo amefanya mpaka nikafikia pale.
Yeah. Yeah bwana.
Kwa hiyo historia yangu kwa ufupi ni hiyo tu. Natumaini shabiki zangu wameelewa kwa hilo.
Wameshaelewa, ashaelewa somo. Somo lenye la Kiswahili, somo sio la imla. Ingekuwa somo la imla watu vipofu, ingekuwa shida sana kuandika, lakini watu sio viziwi wanaelewa kuandika.
Nimekubali mzee baba.
Ushanielewa. Kazi inakuwa vizuri zaidi. Niite Smart Purple Lalila kama kawa kama dawa. Inakuwa vizuri zaidi. Niko na timu ya Jupiter Record. Hapa niko na MC Kudo, niko na jamaa pale manager director, niko na director, niko na artist hapa.
Woza.
Hawa jamaa huko ndani kwanza cha kwanza wameshine kinoma noma. Alafu ni mabebe, alafu ni mashalobalo. Yaani sielewi wengine wamefuga videvu, wengine yaani sielewi. Yaani sasa hivi kwa mfano mmepita hivi sehemu, si watu wanakuwa wanapapatika sana watoto wa kike. Wanapapatika yani wanakuja hivi.
Kuna kitu kimoja umeongea kuhusu sisi, lakini sisi hatujaongea kuhusu wewe.
Ndio. Yeah. Sawa sawa. Sasa huko sio. Kudo sio huko. Huko kufai.
Uko kufai?
Huko kufai usiongee.
Bwana.
Hawapendi wenyewe usiongee.
Mwanangu mi pete tu hiyo.
Unajua gharama kubwa sana. Nimepewa zawadi na washabiki wangu wa Beat Zone ya Kijanja, wameninunulia.
Najua kama nikiipata hiyo naweza nikajikuta naendesha raumu nikiuza yani.
Okay, MC Kudo.
Yo.
Labda siku ya leo naona umekuja kutembelea hapa, kuna zawadi gani ambayo mmetuletea kwa ajili yetu sisi watu wa Swahiba FM Radio pamoja na washabiki wenu kwa ujumla?
Ya, tumerelease ngoma 5 na mojawapo ni ya director Marlin VFX, lakini pia kuna ngoma ya Chris Gola inaitwa Nuru, kuna ngoma ya producer Bebe inaitwa Nawakilisha, kuna ngoma ya Park Melody inaitwa Huba Zako amemshirikisha Sultan King, na pia kuna ngoma ya King Abel inaitwa Juu kwa Juu.
Ndio. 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 Bwana. Ngoma tano hizo.
Yeah, full package.
Na kweli full package. Sasa nyinyi mwangu si sasa ngoma sisi zitakwenda piga ngoma zenu tu. Sijui pita rekodi tu hapo tu bana.
Bora iwe hivyo kuliko kupiga ngoma za WCB tu.
Itakuwa vizuri.
Kwa sababu watu 6 si umeona kwa mtu mmoja imekuwa issue.
Au sio?
Watu wengi wamesilimu.
Bwana umenikumbusha kitu wewe. Swala liko palipo, lakini kama unataka kulileta hivi. Kama unataka kani wewe una timu?
Alipo mimi nimetoka kusilimu leo, sitaki kuitaja timu yangu mpya.
Nashukuru sana.
Kuna jamaa anaitwa Maangasha, popote alipo, shout out to him.
Au sio?
Amenisilimisha leo.
Leo shida.
Yaani hatari. Yaani kanambia ile timu nyingine wana mapele. Kwa hiyo inabidi wajikune yani. Jamaa naikumbuka vizuri ile kazi.
Lakini tukitaka kuzungumza kidogo hapa kwa wenzetu hapa jirani. Ili pigo ambalo kwa limepigwa kwa 6 kwa wanasema ni 6 sijui ni 7 pale kwa moja. Wewe unaionaje? Wewe unaizungumziaje Kudo hii? Kwamba zilipendwa pamoja na ukizungumzia Seduce Me. Wewe unasemaje pale kati yani?
Pale kati unajua kuna mengi, kuna biashara alafu kuna real music.
Ndio.
Sasa WCB walikuwa wamekaa kibiashara zaidi, lakini Alikiba amekaa kimziki mzuri au mziki wa ukweli zaidi.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa ni kwa muda mrefu amelitafuta tobo la kuhakikisha anamzidi Diamond, hajafanikiwa, amekuja kufanikiwa mara hii.
Ndio.
Kwa hiyo kwa yeye ni nafasi nzuri na pengine ni mwelekeo mbaya kwa Diamond ukiacha WCB kwa sababu wako saba. Tunaamini kati ya wale japo mmoja atatokea wa kucompete na bwana mkubwa.
Alikiba.
Sasa hatujajua yupi bado, lakini inavyoonyesha kwamba bwana mkubwa kidogo kama ajiuzulu hivi, kama ingekuwa na maamuzi ya busara.
Lakini hamna. Bado. Angejiuzuru, angetoka. Lakini umesikia kwamba Diamond Platnumz na Rayvanny wameweza kuchukua tuzo siku ya leo maeneo ya nchi ya Uganda.
Yeah.
Ulifuatilia hiyo?
Hiyo mpya ndo kwanza unanipa.
Na nakupa kwa sababu mimi mfuatiliaji mkubwa. Amechukua tuzo leo, wameweza kuchukua tuzo, Diamond akachukua tuzo, amempiga Davido pamoja na Lemond, amempiga Davido pamoja na Tekno.
Asante. Ndio.
Alafu amechukua tuzo na Diamond Platnumz pia amechukua tuzo, lakini haijatangazwa katika chombo cha habari chochote.
Kwa nini?
Sijui, lakini mimi nimepitia YouTube then nikapita kwa mshikaji wangu akaniambia mwanangu share your link, nikaingia ndo nikakutana na hayo mambo. Na nikiangalia katika link ambayo ilitumia ni watu 24 tu ndio walikuwa wamepitia hiyo story. Na hii si mimi ndio wa kwanza naitangaza kwamba Diamond Platnumz na Rayvanny wamechukua tuzo maeneo ya Uganda.
I Se, hii ina tafsiri gani sasa?
Sijajua ni tafsiri gani na sijaona, yani nilijaribu kuizoom kwa upande wangu sikuipatia majibu, lakini nikasema nitajaribu wao wanaokuja ndugu zangu nitakuja kuwauliza kama nao wameipata. Hata kama nyinyi hamjaipata basi sio shughuli. Pita YouTube, I think so, si anaitwa nani, nitakutajia jina baadaye nitakuonyesha, then utajaribu kupita na ila sasa hivi itafika hata kwenye 50 hivi, katika sababu nilijaribu nami kushare kwa washikaji, hata nao watangazaji nao waweze kupata, wajue kwamba Diamond Platnumz na Rayvanny leo wameweza kuchukua tuzo.
Haina noma, tutapitia hiyo linki mzee baba.
Okay, ni fresh sana. Kuna makubwa yapi ambao unakutana nayo kuhusiana na mziki kwa ujumla, hawa ambao wanaokuja ma artist kwa upande wako wewe, labda kuja kuhitaji kupata rebo kwenu na kutaka kuweza kufanya mziki kwa upande wenu, labda mnawachukuliaje na una makubwa gani ambao mnakutana nayo?
Kuna makubwa mengi, mengi yao ikiwa ni watu kutojua jinsi gani wanaweza wakafanya kazi. Yaani wanategemea studio au manager amalize kila kitu, yeye aimbe tu studio akae.
Ndio.
Sasa kwetu sisi hii ni ajabu, kwa sababu msanii ndo anamdirect manager kwamba mwanangu, mimi nataka nifike pale, kwa hiyo wewe nisaidie kufika pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mnajua kabisa focus yenu mnaposaidiana kwenye kazi ni kufika eneo fulani. Sasa unakuta muda mwingine msanii hana muono huo, alafu anakuja kukusumbua wewe. Kwa hiyo hiyo ni kati ya baadhi ya vitu ambavyo vinasumbua, lakini focus yetu sisi kwa studio na management ambayo tuko nayo, tuna focus kwenye ku break through, kuhakikisha Jupiter inakuwa studio ya kwanza ku break through, yani kuwa na interaction kubwa ya wasanii kutoka nje ya Zanzibar. Umeona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo tuko navyo kwenye package tunahitaji kuvifanya, na ndio maana unakuta leo kwa mfano tumekuja na ngoma 5 moja kwa moja. Kwa maana tukiondoka hapa tukirudi tunaweza tukaja na album nzima huko.
Sawa sawa. Bwana. Du.
Sasa yani hivyo, huo ndio ujio wetu yani unavyokuwa. Kwa hiyo tunakusudia kufanya mapinduzi makubwa kwenye mziki wa Zanzibar na kuweka historia mpya kama ile ambayo kuifunika ile ambayo tulikuwa tunayo kwa mara ya kwanza, kwa sababu kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia game ya music Zanzibar miaka ya 2008 mpaka 2013 walikuwa wanajua Jupiter ni studio ya aina gani.
Okay. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi tumekuja kwenye tunasema kwenye movie season 2.
Sawa sawa.
Yeah, ukiacha episode yeah, season 2.
Season 2 yani. Episode 1 ishaisha.
Na season 2 itakuwa refu kweli kweli yani.
Yeah, na inaonekana, inaonyesha kwa sababu so ulivyokuja kuvimba design kama hiyo.
Umeona? Jamaa huyu si unajua ile yani six pack coming soon.
Inakuwa vizuri zaidi mtongo nguvu au na kuzidi kuna tutusikiliza. Nadhani utakuwa na maswali yako nitakuja kuruhusu hapo baadaye baadaye, itakuwa ni vizuri zaidi. Utakuja kuuliza timu nzima Jupiter leo iko ndani ya nyumba na mimi bumper to bumper design kama hapa. Kuna issue moja inakuwaga kuna kuhusiana na masuala ya mabifu ambayo yanakuwa yanaendelea au yanakuwa yanatokea, au labda sometimes watu wanasemaga ni kiki, sijui, I don't know, lakini kwa upande wako wewe unaweza kuzizungumzia vipi hizi issue ambazo zinakuwa zinaendelea nyumbani Zanzibar kuhusiana na wasanii kutokuelewana, wasanii kutokufahamiana, wasanii kutengeneza kama wanatengeneza kiki, sijui, sijaelewa kama ni kiki au ni ugomvi kweli lili, kutukana na mitandaoni, kurushana maneno. Wewe unaizungumziaje hii issue?
Issue iko pande nyingi. Unajua unapojua unachofanya issue inakuwa ndogo sana, lakini usipojua unachofanya unaweza ukajikuta unaibua vitu vingine ambavyo vinaweza vikawa faida kwa watu wengine, alafu ni kupoteza muda pia kwa wakati mmoja.
Ndio. Sasa. Sasa.
Sasa kwa wakati mwingi au kwa muda mrefu Zanzibar watu wamekuwa wanaingia kwenye kutafuta kiki ambazo zimekuwa tunaweza kusema kama hazina macho, yani hazina timing kwamba tunafanya hivi kwa lengo gani.
Yeah.
Let's say kama tunaanza kutoleana mbovu au kuhakikisha tuna bifiana kwamba tunaanzisha beef. Mwisho wa beef ni nini? Tunafanya show, tunapata pesa, tunaachia ngoma zinapata airplay kubwa, au tunafanya nini?
Yeah, time. Ndio.
Yani unakuta watu wanafanya beef alafu beef inaisha tu kama ilivyoanza. Yani hamna nyimbo, hamna show, hamna video, hamna uzinduzi. Kwa hiyo inakuwa kama mnacheza tu.
Sasa.
Sasa kitu ambacho kikubwa nakiona mimi, tunahitaji kujipanga, wadau na wasanii tunahitaji kujipanga, kujua kama tunaanzisha kiki, basi kiki inakuwa kiki kweli, alafu mwisho wa siku iwe na timing. At least mtu aachie nyimbo, alafu ile nyimbo ahakikishe inapata airplay kubwa kutokana na ile beef yenyewe, au afanye show. Unajua wasanii wavivu kuandaa show zao, lakini akiandaa show zao, wakiandaa show zao watakuwa wanafanya kitu kizuri. Lakini pia Kuna channel nyingi sasa hivi zinafunguka, makampuni yanatafuta watu wa kuwadhamini, na kitu kibaya zaidi kwa sisi focus zetu zipo kwenye kampuni kubwa, lakini kuna kampuni ndogo ndogo ambazo ziko tayari kutoa udhamini na kuhakikisha wanaweza wakafanya kitu na wasanii wa Zanzibar.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo tukijibrand kwa style hiyo tunaweza tukafika mbali.
Okay, ni fresh sana ina mbaya design kama hapa. Mimi nazidi kufurahi kwa sababu Kudo anachambuka na yani anafunguka na kweli mmempa cheo na cheo nakifanyia kazi huyu jamaa.
Ndio.
Yaani ukimpa swali moja nalichambua mpaka unasema dai bwana nimeshamaliza hapa. Au kuna mengine hapa takuwepo.
Umempata mwenyewe MC Kudo.
Unanikumbusha kuna jamaa mmoja alikuwa kwenye serikali zamani mwaka 2005, 2000 mwaka 2000, 2010. Alikuwa kiongozi mkubwa wa nchi, ukiacha rais anafuata yeye. Afu taaluma yake ilikuwa ni journalism yeye mwenyewe pia.
Wewe.
Kwa hiyo alikuwa akihojiwa anawafunga waandishi.
Afu urudi tena, yani unabaki tu sasa.
Akijibu swali anakufunga uulizi swali jingine. Kwa hiyo ukimuuliza swali jingine ana panic.
Kwa nini unaniuliza kati tayari nishalielezea?
Kwa hiyo mimi mwenyewe nakuwa mchambuzi mzuri kwa sababu mimi mwenyewe mwandishi pia.
Naelewa. Okay, ni fresh imesogea dakika 29 toka ilipotimia 5 kamili, ilikuwa vizuri zaidi kwangu hata na kwako pia. Lakini niko ulisema kwamba kuna ngoma ambayo ipo tuko nayo hapa. Hii ngoma inaitwa Sigora.
Sigora ni jina la msanii anaitwa Chris Gola. Ngoma inaitwa Nuru ya Sigola aka Le Padre.
Chris Gora. Nuru. Le Padre.
Le Padre.
Le Padre.
Le Padre.
Yaani hapa naona Kitaliano hiki hapa.
Hicho ni Kifaransa.
Kifaransa. Français.
Sio Kifaransa, Français.
Français. Ya naona.
Kifaransa.
Sina kwa kupeleka, ni ndugu yangu kwa sababu ushapita pita.
Merci, merci beaucoup.
Ya oui.
Merci beaucoup.
Oui,
Je m'appelle Kudo.
Ya je suis au projet au maje. Umeona niko vizuri. Alo, sio kama tutazunguka, hutoniacha. Yaani uniache. Ufikiri utaniachaje Kudo? Kudo unaanzaje kuniacha? Huna kwa kunipeleka.
Jamaa kachoka.
Lazima achoke. Lazima achoke. Ukitaka Kitaliano hapa ndo nyumbani kwao.
Poa.
Ukitaka Kispanish hapa ndo nyumbani kwao. Okay, niko vizuri zaidi, tunazidi kufurahi, tunazidi kucheka na hata wale uko huko pembeni zaidi unazidi kuenjoy na sisi humu ndani. Lakini ngoja tuende na mzigo. Huu mzigo ni wa nani?
Mzigo wa Chris Gola, Le Padre.
Yupi? Hayupo hapa.
Le Padre hayupo hapa kutokana na majukumu yake ya kikazi.
Ndio.
Amekuwa yuko ofisini muda huu, kwa hiyo tuna represent.
Mna represent.
Yep.
Okay, acha tena tukasikilize mzigo wa kwanza ndio huu hapa unaitwa Nuru. Hapo kwingine Reprade. Inabidi kwanza wewe ulimi kwanza uwe mwepesi cha kwanza. Na inabidi sina kwa kuwapeleka. Ni watu wangu wa Beat Zone, tuko na nyie bamba tu bamba, tutafanyaje? Ni maisha tu haya. Watu tuna lugha zetu, tuna lugha zetu, la moja tuna lugha zetu, unajua.
Tunaishi.
Okay, ni fresh sana, tunaweza tukasikiliza mzigo wa kwanza ni huu hapa. Ama nini? Ilikuwa ni poa zaidi kwangu tena kwako pia mtango nguvu. Hivi yani tunaenda hivi.
Le Padre. Unasikiliza Beat Zone ndani ya Swahiba FM. Mopa. Mopa. Écoutez. Enjoy. Super Jamaica.
Nenda naye.
Kuielezea.
Au
Asikaponyo.
Imba kwa kuelewa.
naona
Tunaweza kuunganishia Del.
Écoutez.
Ona mawazo yangu ni kama mfungwa nalia jela. Najiuliza maswali mengi lakini nashindwa kujibu. Mama
Tamu kumbe na mimi nitakuja juu nitakuimba basi. Lakini singeli.
Ngeli sio unachezaje?
Mimi nakutengeneza singeli.
Oya, jingo tuzipigie jingo
Jumapili.
Jumapili.
Nakuja Jumapili. Hapo tunabidi tutengeneze nyimbo zao. Kama hii ya TID, kama hii hapa unaona kama
Yo, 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 my boy Smart, dondosha.
TID pamoja na
Haya.
na kuna hii hapa
Tengeneza hapa hapa.
Yeah, wanamwita Smart Purple Lalila ndani ya Beat Zone ya kijana 102.9 Swahiba FM, yeah.
tengeneza hapa hapa.
Piga kelele.
Yaani zozote yani kama singeli zile show unaitaka ni show. Singeli nyingi kwa sababu siku ya Jumanne kama leo ni singeli tumechukua. Kesho nakupa nyimbo za Zanzibar, sikupa nyimbo nyingine yoyote. Kesho kutwa na kwa kesho nitaanza na nyimbo zenu kwa sababu ya show tulofanya nao leo. Kesho ndio tutakuwa leo tulifanya nao ili kutambulisha zaidi watu waweze kuzijua. Kesho kutwa za zamani, juma ngapi tutakuwa tunamalizana na nini? Okay, imekaa vizuri zaidi kwa wale watu wangu ambao wanaojua Kifaransa au Kifaransa. Inakuwa vizuri zaidi, unazidi kusikia mzigo mtamu zaidi hapo. Anaitwa Christian Gore, si ndio? Inakuwa poa zaidi design kama hapa, nadhani tumeweza kusikia mzigo Nuru anasema, nadhani humu wamemzungumzia zaidi Nuru mshikaji, si ndio?
Yes sir. Yeah, ni history, ni story ya kweli.
No, ni ambao ilitokea.
I mean, yeah, jina la Nuru ni jina la mke wake na Chris Gola, na ameamua kumwimbia wimbo hapo. Ndio maana wimbo ukiusikiliza unaona mkali na jamaa ameimba kwa hisia zaidi kwa sababu ni true story.
Ya, nasikia.
Yeah.
Kikubwa zaidi nini ambacho kilichokuwa kimemkuta mpaka kutengeneza ngoma kama hiyo?
Ni kuonesha love tu kwa wife wake.
Bwana.
Yeah, kupitia music kwa sababu ni kazi ambayo ameifanya kwa muda mrefu na pia mke wake amekuwa mvumilivu. Unajua wasanii wanapokuwa ratiba zao zinavyokuwa, wanakuwa watu wa kuingia ndani saa 8 ya usiku, saa 10, alafu kama mtoto wa kike hana uvumilivu, ndoa inaweza ikawa sio ndoa, unajua, au mapenzi yanaweza ikawa sio mapenzi.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo jamaa kutokana na ile ameamua kuiandikia na kumpongeza mke wake kwa style hiyo. Kwa hiyo sisi tumefarijika kufanya kazi ambayo ina hisia zaidi, lakini pia ilikuwa ni kuonesha uwezo wa producer Bebe kwamba anaweza kufanya kazi za aina hiyo. Tena uzuri ni kwamba Zanzibar bendi nyingi zinahangaika kupata studio ya kufanya kazi zao, ndio maana mara nyingi wanakuwa wanagonga copy.
Ndio.
Lakini sisi tumewaonesha kwamba wakihitaji kufanya kazi za live Jupiter Studios tunaweza kufanya hivyo, na kuna bendi nyingi Zanzibar, unajua Coconut Band, Islanders Band, kuna Karafuu Band, kuna a lot of band.
Ndio. Yes.
Hasa Kiembe Samaki pale ndo bendi zote ziko pale, au sio bwana?
Nyingi mno.
Kwa hiyo sisi tunazikaribisha bendi zote Jupiter Studios kuja kufanya kazi za Sebene, naamini watafurahi.
Okay, ni vizuri zaidi. Mzigo wa kwanza ndio kama hivyo tumeweza kuusikia vizuri zaidi. Nimeletewa package za kutosha. Yaani nimeletewa mizigo ya kutosha. Huo ni wa kwanza ndio nimeanza nao design kama hapa ndio vizuri zaidi. Tuweze kusikiliza mzigo wa pili hivi, alafu tuweze kujua kwamba jamaa amejipanga vipi, wanakuja kukata funua, kuweka bandua, bandika bandua. Tutakuwa tunafanya hivi, inabidi tuweze kugusa kitu cha ukweli zaidi. Hii hapa ya pili, tuanze tunayo mtu wangu nguvu sina kwa kuwapeleka. Nasemaje? Pambana na hali yako ili kuweza kufika Jupiter Record. Chop. Tabidi twende nayo, tufanyaje? Sina kwa kuwapeleka msebene, usi msebene, si mkalanga, tutajua wenyewe.
Njugu.
Chapu.
Cheza mikono juu. Cheza, cheza, cheza mikono juu.
Cheza mikono juu.
Ama lazima niende, sina kwa kuwapeleka, ni ndugu zangu hawa. Acha niwapeta melody kidogo. Ingia kati, mama kiuno, se mama zungusha, chop chop kwa haraka we, mama cheza. One time wanaitwa masela wangu. Mpo? Mimi waga sinamalizaga hivi. Mama, twende sasa. Hamsha popoza, weka pale pale, weka na hukuma. Cheza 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 skulumbwa.
Woza.
Cheza skulumbwa, cheza cheza skulumbwa, mamsha skulumbwa, cheza cheza skulumbwa, kausha skulumbwa, narudisha biti ya watu.
Twende. Mzee baba. Twende.
Aya. Usinchezero.
Alright kabisa, mtonga nguvu ambaye unanisikilizia kwenye Beat na Kijanja, muda hapa 4 dakika 5 dakika 41 na sekunde 35. Imekaa vizuri zaidi. Tumesikiliza tayari mikwaju ya maana na watu wangu nguvu niko nao vya kutosha kidizani kama hapa. Ni mzigo wa pili wapo. Umeona bwana. Huu mzigo unaitwaje baba?
Mzigo unaitwa dance.
Dance.
Yeah.
Dance, dance.
Pole pole kwa manjonjo.
Hao jamaa ana mapozi ushikaji. Eti kama pole pole kama njanja nasaga umetuba na kila siku naweka na mimi kama unaweka.
Woza.
Oya, tunatangaza lebo kwa Smart Purple ndani ya Jupiter. Mwanangu, inabidi uje tufanye ngoma moja. For real. Oi, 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 oi.
Oh! Piga kelele kwa Smart Mama Lalia. Mimi inabidi nije nipige ngoma. Mimi nakuja kupiga ngoma.
Ya, njoo upige ngoma mwanangu. Na ukifanya vizuri.
Mimi simuona nimelimaliza biti leo, nimeweza kupiga singeli.
Ya, tumekubali rhyme.
Sijagongesha hapo.
Ya, bwana, tunatangazia watu wa Beat Zone, tunampa lebo Smart Purple ndani ya Jupiter Record. Anakuja kutengeneza bonge moja la ngoma.
Makofi kwangu.
Bonge moja la ngoma anakuja kutengeneza, alafu ilo ngoma kwa first time tunakuja kulisikia hapa hapa kwenye Beat Zone Swahiba FM.
Itabidi iwe hivyo. Hamna kwa kunipeleka, ni ndugu zenu mimi.
Ya.
Na mimi nitaomba kolabo.
Ah, sio? Itabidi iwe hivyo.
Hatari.
Okay, ni fresh sana, tunabidi kusogeza sogeza design kama mbili tuende na muda kwa sababu 6 kamili ndio mwisho wa tamati la pindi letu. Mimi 20 ndio tunazimaliza design kama ile pale. Lakini sio mbaya zaidi. Tunaweza kusikiliza mzigo wa tatu. Bwana ameletea. Yaani unabandika, unabandua. Uulize hata swali, utauliza nini? Majibu yashakuwepo humu ndani. Utajibu nini sasa? Okay, ni fresh sana, ina mbaya. Zetu kagusa kitu cha tatu. Ni hiki hapa mchanga nguvu twenzetu chap. Hivyo yani. Itabidi uende nayo tu mwenye, sina kwa kupeleka, ni ndugu yangu, ila mwenye mapozi. Okay.
Melody, power popular, perfect. Bora ungezaliwa uoni, nikajua maumbile yako. Pongezi zake mwenga rosema, hujafa hujaumbika. Unapapasa mbele uoni, sichomoki ubavuni mwako. Kibaya zaidi ni mchana kwa jua lina umesahau hata mashoga zako, kumbukumbu hauna, na itekwa vipi ule mdeni wako unamtamba kwa sura, na kuanzia leo mimi ndo designer wako, chumbani mimi nyumbani dira, tabasamu langu lisafu ndani ya moyo wako. I'm gonna marry you, marry you, marry you, baby. Kwako mikono juu, mikono juu, nimesurrender, baby.
Umesahau nini? Mbona unashika kichwa?
I'm gonna marry you, marry you, marry you, baby. Kwako mikono juu, mikono juu, nimesurrender, baby. Umehifadhi viganja vyangu na sauti kwa hisia, nahisi kama nipo peke yangu kwenye hii dunia. Nashindwa kukusaliti na nikisubutu roho yangu inanisuta. Sijali upofu wako, mimi ni vyote, nafsi na moyo ilishakunjuka. Kutona kwako we haimaanishi nikuchukie, nimekuzoea baby, swaiba mwenzangu na mie. Kutona kwako we haimaanishi nikuchukie, nimekuzoea baby, swaiba mwenzangu na mie. Yeah. I'm gonna marry you, marry you, marry you, baby. Kwako mikono juu, mikono
Design kama hapa na sasa tunaweka ngoma, tunatia ngoma. Tukitia ngoma tunaweka ngoma ili kubali vizuri zaidi na kubali poa. Kwangu tena koko pia mchanga nguvu. Umeona bwana? Huo ni mzigo mwingine tumeweza kugusa, lakini ulikuwa upo katika mention fulani hivi kwa sababu mambo kama yameingiliana. Lakini sio mbaya, tunaweza tukausikiliza mwingine ambao ni huu hapa. Ama nini? Uko official kabisa. Ni kwa ajili yako, hii ni zawadi umeachiwa humo ndani. Dai bwana, muda unazidi kunitupa mkono kinoma noma, inabidi da si nifanyeje? Okay, refresh namba hivi twenzetu huu hapa nao.
The real hip hop is not on the radio.
Chapo.
The real hip hop comes straight from the soul, yo. This is the real hip hop. The soul thought preaching, got the knowledge.
Hii ni real hip hop.
Yeah. Baby, once again. This is another intensive man, you know. Nawakilisha hip hop. Yeah. Woo. Yeah. Nawakilisha hip hop. Kama ngoma za sikiza huji, nawakilisha nazifikisha habari, natangaza kwa redio. Bongo Game sio hai. Bongo Game ndio hai. Bongo Game sio hai. Bongo Game ndio hai. Hip hop. Natembea mwendo kasi, siletagi jeshi la mtu mmoja mgongoni na begi package. Usitwa juu safari ndefu bila kupumzikana, toka nduki zaidi kinki tengu mtaala kupita wima wima, moyoni na dhima ya kuelimisha jamii, mkononi tasbihi maneno matamu zapo jina sambamba na nabii wa hip hop kama Masi.
Mkononi tasbihi kama vichwa vya dagaa, mkononi tasbihi kama vichwa vya dagaa. Unaambiwa
Narudisha imani kwenye rap game, kila MC anajifeel free. Busara na nidhamu na uongozi wa huu msafara. Stuka we fala uliyeganda kasanamu, wajulishe waeleweshe, wape salamu.
wape salamu,
Bebe nimejitoa kafara, nimekunywa damu kunipoteza kwenye game ni sina tatu wala kofu, safi wa nafsi na hasira na wabaka na mabaka, ngozi ngumu zaidi ya chatu.
kwenye game ni vigumu.
Kumbuka kuna watu na viatu, binadamu na watu, wapo walo haina, wapo walo wafu wenye roho dhaifu, na waunguza kwa hizi stanza na rai na step on the time, kisha napotea hafla, wanajiuliza ama dead or alive, na wapa pressure za kazinjo, wanaigiza wanaziona scene kwa screen, mimi nazicheza live, na wapa mashapu